Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na Mnandi Junior, shabiki kindakindaka wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa tunakwenda kujuzana baadhi ya mambo ambayo yalijiri hapo jana baada Young Africans, viongozi wa matawi, wazee mbalimbali wakajumuika pale Jangwani, makao makuu yalipo ya klabu ya Young Africans, na kuzungumza mengi kwelikweli. Tunakuja kuyadadavua moja baada ya lingine nikiwa na Mnandi Junior. Kaka Mnandi, uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu anaotujalia pumzi, niko buheri wa afya.
Idi Mubarak.
Idi yangu mimi kesho panapo majaliwa.
We kesho. We sio sunni wewe.
Ansari Sunni leo wanakula. Ila si kesho inshallah kama kawaida na sisi tutakula.
Au sio? Sawa, turejee hapa katika mada yetu ya michezo. Bana, jana tuliona wazee mbalimbali wa Young Africans wakiwa wameitisha press yao na mengi waliyazungumza pale. Nadhani wewe uliyasikia ya kutosha, lakini nikianza kugusia moja moja tulidadavue mpaka lingine. Kuna kauli yao moja walisema hivi: kama bodi ya ligi na TFF wakaruhusu Simba wakaja uwanjani na kupewa alama, basi na wao inabidi wapewe alama kwa wenyewe kutokuhudhuria katika mechi ya tarehe 8. Umewaelewa kwanza?
Sijawaelewa. Sijawaelewa ila nimewasikia. Unajua mimi binafsi niamini tu, sio kwenye mpira tu. Hata kwenye nchi. Nchi na katiba haina.
Inayo katiba.
Hivi kila mwananchi anaweza akasimama tu kuisemea nchi tu, grupu tu anasimama anaisemea nchi vibaya tu.
Kuna utaratibu wake.
Si kuna utaratibu wa kuisemea nchi? Na ndio maana kuna viongozi. Ndio maana ukinaita nchi lakini bado kuna viongozi ambaye watatuongoza wengine wote katika nchi hii. Sio kwamba wale waliosimama juu pale kuanzia Mama Samia na jopo lake, wao ndio wana elimu kubwa kuliko wengine, hapana. Ni utaratibu ambao tumejiwekea, tuchague watu wasimame kule mbele, wawe viongozi, wawe dira yetu kwenye safari ambayo tunaelekea.
Utaratibu umewekwa.
Kwa hiyo hata kwenye sekta nyingine zote kuna taasisi, manake kuna viongozi. Na ndio maana kuita taasisi, manake kuna viongozi wanaisimamia hiyo taasisi. Lakini tunakuja kwenye football, hawa jamaa hapa walipofikia wamefika mwisho wa kushiriki michezo. Wanahitajika tena kujifuta, timu yao kubadilika isiwe timu ya michezo tena.
Hiyo timu ya nini?
Inaweza kawa timu hata ya nini ya kuvua samaki. Iondoke kabisa kwenye michezo, kwa sababu kama watabaki na timu kama hii kwenye michezo, alafu kwenye nchi ambayo inaonekana saizi tayari ishajipambanua, inaelekea kwa nchi ambayo inaonekana kwenye mataifa kwamba mpira wake unakuwa, alafu tunakuwa na timu kubwa kama hii inafanya madudu kama haya, tukiwa tunaiangalia hii, maanake tunaenda kujishushia hadhi ya soka letu.
Hakika. Lakini pia katika kauli zao wengine wakasema kwamba kama ikitokea Simba pia kapewa pointi hapo hapo, basi mfahamu kabisa huo ndo utakuwa mwisho wa ligi. NBC Premier League msimu huu itaishia hapo.
Kauli yao ni nzuri, ni mwisho kweli wa ligi, kwa sababu tukishapewa pointi na wao wataenda kukatwa pointi 15, acha tutazopewa sisi tatu, zitaenda kujumulishwa kule nyingine zitakatwa pointi 12, kijumlisha na tatu za kwetu zitakuwa pointi 15. Maana wakikatwa pointi 15 wataendelea kusalia kwenye nafasi yao ya pili. Lakini pia sisi tunakuwa tayari tumeshakuwa mabingwa. Kwa hiyo maana binafsi siku hiyo tuletewe kombe letu uwanjani, wakati wa kamati ya tuzo wa kila kitu waandae, watuletee medali zetu, watuletee kombe letu. Alafu wao mikufu yao wataenda kuwabwagia pale pale kwenye bwawa. Watake kuvaa sawa, kama hawajavaa hao wazee wao wanaendelea kuandamana, watawapa watavaa.
Wanasema yani ni ushari kwamba yani haiwezekani ligi iendelee ikiwa Young Africans amepokonywa pointi kama wao walivyokuwa wanazungumza.
Yaani binafsi kauli walioiongea, maana wameingia kwenye mawazo ya viongozi wa TFF na bodi ya ligi kwamba wao ligi ndio watakuwa wamemaliza pale, na hata bodi ya ligi na ligi wanaimaliza siku hiyo. Yaani maana wanaingia kwenye mfumo kitu ambaye tayari bodi ya ligi washakiandaa kwamba siku hiyo ligi inaisha.
Kwa maana ya kwamba Mnandi watagomea michezo mingine miwili, sasa ligi inaishaje bila timu kumaliza mizunguko?
Umeuliza vizuri. Unapogomea mchezo wa tarehe 15 mwezi wa 6, sawa, bado una mchezo wa tarehe 20 ngapi? 22, una mchezo wa tarehe 18 na tarehe 22 wa mwisho.
18 22 yes.
Je, kamati na bodi ya ligi tuenda kusimamia mchezo ule ni bodi gani?
Hii bodi ya ligi.
Ya mifugo au bodi ya samaki?
Hii bodi ya ligi Tanzania.
Bodi ya ligi. Kwa hiyo huku umekataa na wamekukubalia, wamekukata pointi, afu unakata pointi 15, sawa? Au tatu kapewa Simba na magoli matatu, na afu umekatwa pointi 15. Alafu bado tena hawa wakasimamia michezo miwili iliyobaki ya ligi kuu. Hivi itakuwa bodi hiyo? Hiyo itakuwa bodi ya ligi? Hicho na hichi kitakuwa kikundi cha wahuni kwenye ligi, sio bodi ya ligi. Mimi nakwambia hicho kitakuwa kikundi cha wahuni kwenye ligi, sio bodi ya ligi.
Sasa hapo Yanga kumbe atapokonywa alama nyingi sasa hapo 15 zingine mara tatu sasa.
Ndio maana yake. Si kuna pointi nyingine zinaenda kuondoka huko za michezo miwili mbele. Maana mimi ninavyoona kwamba ligi ndio itakuwa inaisha na wao wameingia kwenye akili za bodi ya ligi na TFF. Sidhani kama TFF wenye uelewa uko sawa sawa baada ya kutokuleta timu siku hiyo bila sababu zao za msingi. Alafu wao wakawaacha salama tu, wakawakata pointi wakawaacha. Sidhani kama wanaweza kwenda kusimamia michezo miwili iliyobaki ya ligi. Yaani kwamba sio ligi tu, mpaka mchezo wa finali ya FA. Hakuna finali hapa. Kombe anaenda kupewa Singida. Kwa hiyo Singida ajiandae kubeba kombe la FA msimu huu bure bila kulitolea jasho. Yeye mechi yake kashamaliza na Simba, ndio finali yake.
Kila kitu.
Kila kitu kashamaliza pale. Kwa hiyo kama alishangilia pale siku ile kocha wao, walishangilia wachezaji wao, basi wajiandae kushangilia ubingwa.
Washakuwa mabingwa kwenye FA.
Wakasema pia na hakuna yeyote yule ambaye anaweza akaishusha Young Africans daraja na kuipokonya point. Walisema hivyo, hakuna mtu yeyote Tanzania za kufanya hivyo.
Hayo maneno anazungumza nani?
Wazee wa Yanga wale.
Mzee ni nani kwenye shirikisho letu la mpira Tanzania? Mzee yani yeye kama nani kwenye shirikisho la mpira?
Wale ni wazee wa Yanga.
Sawa, yeye kama nani kwenye shirikisho la mpira?
Wanaizungumzia klabu yao.
Kwani klabu haijawahi kufungiwa hii? Silishawahi kufungiwa na Red Gachila Tenga, siliwahi kuwafungia. Wakatumia nguvu ya vitisho na nini, wakaenda wakatumia busara, wakawafungulia kifungo. Lakini ilikuwa tayari washafungiwa. Kwa hiyo maana yake wanaonekana hawa vitendo vya utukutu hawajaanza jana, hawajaanza juzi. Wameanza toka kipindi cha Fati. So wa leo hawa wameanza muda mambo yao ya kihuni. Kwa hiyo sasa hivi wajue kwamba dunia iko hapa. Dunia kama kijiji, tofauti na zamani. Sawa eh? Sasa hivi kila kitu kinatumia email. Lakini zamani mtu anapewa barua apeleke sehemu fulani. Sasa hivi ipo hiyo. Barua sasa hivi inapitwa kwenye mtandao tu. Moja kwa moja imefika. Ikitaka kwenda kasi inaenda moja kwa moja. Kuna mtu saizi anapewa barua apande ndege apeleke barua kasi. Ipo hiyo. Lakini zamani lazima upande ndege upeleke barua kwenye ofisi za kasi.
Hakuna. Uwe
Sawa? Lakini sasa hivi hakuna. Kila kitu sasa hivi ni mtandaoni, email tu. Ngoma imetumwa kule, inajadiliwa, unaletewa majibu yako. Kama walivyopeleka ile ya mwanzo, wakajadiliwa, wakaletewa majibu yao. Hata ile ya mwanzo waliopeleka kule kasi, kule walipata jibu gani? So walisema hapa wameonewa.
warudi.
Wakaenda kule kwenye mahakama kuu ya dunia, kule walipata jibu gani?
Rudini, rudini huko huko.
Kwa nini wameambiwa warudi? Kama wangekuwa sahihi wangeambiwa warudi huko. Maana yake hawakuwa sahihi, na walipopewa jibu lile walitoa maneno magumu. Sawa eh? Kwa hiyo mahakama kuu ya dunia maneno magumu wametoa kwamba kule hakuna viongozi wauni tu. Hakuna tofauti sheria.
Kwa hiyo lakini
Hata kasi maana yake kunaonekana kuna wauni. Hasa kama kasi kuna wauni hapa TFF kuna kina nani?
Mnandi, kwa kauli za wazee wa Young Africans inavyoonekana hii dabi haipo kweli. Au wewe unaonaje?
Kwa mujibu na mtaza ambaye nimeuona jana, sababu huu ni mwendelezo wao wa maandamano. Maana yake yule siwezi kuita ile place. Yale ni maandamano. Hakuna place inawatumia na kuendelea, sio place hiyo. Place utakuta watu wanne, watu watano. Lakini place ukiona place kuna watumia, hiyo sio place.
Wanaongoza.
Yale ni maandamano, na hata nyinyi mlikuwepo kwenda kuchukua baadhi ya matukio, na mimi nimeona clip za video mtandaoni, nilijisikia vibaya sana. Ule ni msiba mzito sana. Kwa sisi tunasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa
Bwana ametoa, bwana ametoa.
na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Kwamba dabi hakuna Mnandi.
Kwa hiyo binafsi mimi dabi ipo.
Wajua kwa nini nasema hivyo?
Dabi ipo.
Sikiliza.
Nisikilize, dabi ipo. Namaanisha nini dabi ipo? Mchezo umeshapangwa. Mimi nitafika eneo la tukio. Kuwa dabi hakuna mpaka mwamuzi amalize.
Piga kipenga cha mwisho.
Apige kipenga kwamba timu fulani haikuingia, ndo nitapoamini kwamba dabi, ndo nitakapoamini kwamba dabi haipo.
Tupewe point za mezani.
Lakini mpaka sasa tunavyozungumza leo tuko kwenye tarehe 6, tumebakisha siku 9, naamini dabi ipo. Haya maneno yao sio msaafu, haya maneno yao sio usimamizi wa shirikisho. Mimi ninachokijua mimi, bodi ya ligi na TFF wanasimama kwenye kanuni na sheria za mpira wa miguu.
Lakini
Wao kama wana sheria zao na kanuni zao, wasubiri tarehe ifike ili kanuni ifanye kazi.
hata kama dabi ipo mtakwenda wenyewe kama unavyosema, lakini Yanga hawatatokea. Kwa nini nasema hivyo? Wazee jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza, walisema kwamba ama walihamasisha hata shabiki yoyote mwanachama aliyepo kwenye kona yoyote ile ya Tanzania na hata nje ya nchi asijishughulishe kabisa na kuandaa mchezo ama kuandaa safari hii ya kuja Dar es Salaam, abaki mkoani kwake, kwa maana kwamba mechi hakuna. Kwa hivyo wamewastopisha na kuwapiga hapa ni mashabiki wote Tanzania,
Kauli hiyo inatoka na nani?
wazee wa Yanga.
Hivi tukikaa tukijiuliza, tutoenda shule twenye akili timamu. Ndio maana niliuliza hata nchi ina katiba lakini sawa na ina taratibu zake. Lakini nchi pia ina viongozi ambao wanatuongoza. Sio kwamba waliokaa pale wamesoma sana, wamekaa pale kwa ajili kwamba tumewapa wale ili wedira kutuongoza. Leo tujiulize, wazee wanazungumza maneno yao kwa mashabiki na wanachama. Tujiulize, hao wazee ndo Ally Kamwe? Ally Kamwe kwa ajili kwa kazi gani?
Yeah, aisemee Young Africans.
Na huyu mzee anatoa kauli yeye kama nani?
Mwenye timu yake.
Hawa kawaajiri wanafanya kazi gani? Nimeona uliza swali dogo tu. Mzee ametoa kauli hiyo ambaye kauli hiyo atakayoitoa msemaji wa klabu. Leo kauli inatoka kwa mzee. Je, tujiulize Ally Kamwe ana kazi gani kwenye klabu?
Bosi kaona wafanyakazi wanazingua, anaingia mwenyewe mzigoni.
Sasa kama ukaona amezingua, angepiga chini kwanza. Piga chini engineer, piga chini Ally Kamwe, Arafat Haji, piga chini na wajumbe wake wote. Alafu wangekaa pale Jangwani kwa sababu wao ndio wenye klabu yao kama wanachama na wazee wao, wasimame waongoze jahazi. Sisi tungewaelewa, lakini engineer yupo, Arafat Haji yupo. Sawa? Huyo Ally Kamwe yupo, sijui Mtinde si nani, wote wapo. Hawajapigwa chini na wajumbe wao wapo. Leo wewe kama mzee tu unasimama umeshika maiki, unatangazia umma kwa wanachama na mashabiki. Mimi ninachoamini kwamba nyuma mwiko pale kwenye taasisi yao hakuna viongozi.
Kuna nini Mnandi?
Pale kuna kundi tu la watu. Lakini viongozi hakuna. Kama yoyote tu akisimama akiongea watu wanafuata. Hasa hapo kuna kiongozi. Wewe umeenda kwenye mkutano hakuna mwenyekiti, hakuna wajumbe, hakuna katibu. Sawa, hakuna mhasibu. Kila mmoja anaweza akasimama tu. Hela lete hapa. Kila mtu mhasibu. Hasa hapo kuna uongozi hapo. Yaani kila mtu atashika hela. Hajulikani nani akushika hela.
Na pia
Hajulikani nani anafungua mkutano, nani anafunga mkutano.
Mnandi
Wewe utasema kuna mwenyekiti.
Wamesema ole wake ambaye ataendelea kuchapisha haya matangazo na kupromote hii mechi ya dabi. Kama anafanya hivyo asihitaji Young Africans wala asitumie nembo ya Yanga katika kufanya hizo promotion za mechi hii ya tarehe 15.
Hana jeuri hiyo na hana mamlaka.
Wamesema sasa
hawana mamlaka hayo. Yao mamlaka wanatoa wapi? Na mimi niwaombe tu TFF wenye mamlaka kuongoza mpira wa Tanzania. Unajua siku zote usipoziba ufa utajenga ukuta. Wazee walipoanza kuitisha mikutano yao pale Jangwani na kupiga kelele, moja kwa moja itakuwa wachukuliwa hatua kali sana. Lakini kwa sababu wamewafumbia macho na kuendelea kuwaacha, na ndio maana wanaendelea kugusa sehemu ambaye hazistahili wao kuzigusa. Leo unapomgusa Azam TV, Azam TV ndio mwenye haki ya matangazo ya televisheni kuonyesha michezo yote ya NBC Premier League. Wewe huna mamlaka kama klabu kusema kwamba mechi yangu sitaki kuona matangazo ya hiyo mechi. Wewe sio msimamizi wa hizo mechi. Hao wameingia mkataba na TFF, sio wewe. Wenye mamlaka kusema kwamba tangazo hili lisirushwe ni TFF, sio wewe klabu. Alafu anaongea ni mzee. Wewe mzee ni nani?
Sio mzee tu, mzee wa Yanga.
Ah, huyo ni mzee tu.
Ndio wenye timu yao wale MNANDI.
Mwenye timu ninayomjua mimi ni Engineer Hersi ambaye ndo kaikamata timu sasa hivi.
Ni rais tu
yule. Mzee ana kazi gani kwenye klabu?
Ndio Ndio maana engineer
Anafanya nini pale? Rais ndio mwenye timu yake kwa sababu ndio anaiongoza na kila kitu. Niulize, nakuuliza swali. Huyo mzee anasema yeye hayo maneno kwamba haki ya matangazo Azam TV wasirushe tangazo lao na wasiweke logo yao. Tumuulize swali, yeye ametoa shilingi ngapi kwenye klabu mpaka sasa?
Wao ndio timu yao.
Subiri basi, kwenye hiyo klabu mpaka sasa ametoa shilingi ngapi kusajili wale wachezaji waliokuwepo sasa hizi? Kuiendesha timu ametoa shilingi ngapi? Yule mzee alosimama pale kama mwenyekiti wao anasema baraza si la wazee, ametoa shilingi ngapi kuendesha timu? Anaongea maneno kama yale. Kwa hiyo inafika mapindi kila mmoja atambue majukumu yake, asimame mwisho wa mwili wake. Wewe kama mzee simama kwenye uzee wako, kwenye taasisi yako, lakini we usiende kuingilia mamlaka ambayo hayakuhusu.
Kwamba mimi ndo mwenye timu nitulie nayo.
Maneno haya atakuwa aongee engineer, aongee Ali Kamwe, aongee CEO wao huyo Mtine, ndio wanatakiwa aongee hayo maneno. Lakini wewe kama mzee, sawa, umekabidhi jukumu kule, waache hao wazungumze wenye mamlaka, wao ndio wanajua kanuni na taratibu wa kule, sio wewe mzee tu umetoka huko unakurupuka unakuja kuongea maneno ambayo hayahusiani.
Ndio maana nikakwambia
Maana mpaka hapa TFF atakuwa wachukulia hatua mara moja kwenye kauli hizo.
Wazee wameona kama tukililegeza hili hawa vijana wanaweza wakakubali hii issue hii, alafu sisi hatutaki hivyo.
Sasa inahusiana nini? Kwani kupromotiwa mechi na swala la wewe kuleta timu linahusiana nini? Wewe usipoleta timu ni hali yako, lakini mechi kupromotiwa ni kawaida. Kwani ile tarehe 8 haijapromotiwa? Imepromotiwa?
Brandi.
Subiri, ile tarehe 8 haijapromotiwa.
Walifanya promotion.
Sasa walizuia.
Yes, mlikimbia.
Nani kakimbia? Sisi tulikimbia. Na ndio maana binafsi hao wanapata nguvu kwa sababu wachambuzi wengi wa nchi hii wanashindwa kusimama na kusema ukweli. Leo mimi nimeamka asubuhi na redio yangu moja asubuhi saa 12 lazima nisikilize michezo. Sawa? Lakini mwisho wa siku ile habari sikisikia wakizungumza kuidadavua, wanagusa tu habari nyingine ile wameiacha. Maana yake wanaogopa kuzungumza. Wanajua wakisema hivi wataonekana moja kwa moja wao wako upande mmoja. Yaani wamekuwa kama mtego wamejitegesha. Nimewasikiliza vizuri na mimi nilikuwa kama mtego wangu. Kwa hiyo nimepata majibu kwamba wachambuzi wanashindwa kukaa kuchambua mpira na kusema ukweli.
Ili ujue MNANDI kwamba wale wazee wana nguvu. Niliwasikia pia wakisema kwamba na kiongozi wetu yoyote, either ni Rais Engineer Hersi na wengine ambao wapo katika uongozi wa Yanga, kama wakipeleka timu uwanjani, mechi ikiisha na wenyewe waishie huko huko, waendelee makwao, wasirudi ofisini, hawawataki pia, watatafuta viongozi wengine.
Ile ni zuga tu, mind game. Kule Naomba unisikilize basi.
Kama wana nguvu.
Mimi nimesomea Cuba. Tujiulize swali. Jengo la klabu ya Young African pale Jangwani, mwenye mamlaka kulimiliki lile jengo kwa sasa ni nani?
Fatuma.
Wenye mamlaka saizi ya kutunza funguo za pale la jengo ni wazee wa klabu au viongozi wa klabu?
Wazee wa klabu ndio wana jengo lao, muda wote wapo pale.
Naomba unisikilize blaza. Mimi nina nyumba yangu ina vyumba 10. Vyumba vangu vitatu vya familia yangu, lakini vyumba 7 nimevipangisha. Je, zile funguo nitabaki nazo kama awali kabla sijapangisha au nitakabidhi baada ya kupangisha kwa wenye vile vyumba niliwapangisha?
Unawakabidhi.
Sasa mwenye mamlaka kuingia mule kwenda kuzungumzia kile chumba ni mwenye kile chumba au yule alionikabidhi funguo mwenye nyumba?
Unakuja, mimi nimetoa vitasa, nimefunga mlango wangu.
Hivi umenielewa? Kama hoja yangu hujaielewa kodi vizuri nirudie.
Nimekuelewa MNANDI.
Umenielewa vizuri?
Ndio maana nikakuuliza.
Wenye mamlaka kwenye lile jengo saizi kutunza nyaraka zote za lile jengo zilokuwa mule ni nani?
Engineer na wenzake ndio wenye funguo.
Si ndio wenye mamlaka? Mpaka wao wanaingia pale kufanya mikutano, nani kawapa funguo?
Engineer.
Sasa leo hii wanamtajaje engineer pale kama atapeleka timu na wenzake watu wachie timu yetu? Huoni kama ni uongo?
Kwa maana hiyo watang'oa vitasa na kuweka vipya na funguo zao watabaki nazo wenyewe.
Nisikilize, kauli hiyo ni uongo. Wanajua washaya koroga, wameongea vitu ambaye havistahili, wameingia mamlaka ambaye hayawahusu. Sawa? Kwa hiyo wanatafuta sehemu ya kujifichia kwamba waonekane wao walienda pale, hawajatumwa na viongozi wao. Wameenda wao kama wao. Sisi tumesomea Cuba. Wale wameenda pale wametumwa na viongozi wao wa klabu kwenda pale kung'ang'ania walipozungumza viongozi wao, kwa sababu viongozi wameshazungumza kwamba hatutoleta timu. Kwa Kwenye mchezo huo na hatutotangaza viingilio. Sinatosha. Lakini wao wamekwenda pale, wamepewa funguo ili wakakazie, kwa sababu wao wazee wa muda mrefu wanaonekana wazee hawa wamepewa mwenge kwenye ile logo, kwa watasimama kisiasa, watazungumza kisiasa. Huu mpira sio siasa baba. Kwa hiyo wakae wakijua huu ni mpira sio siasa. Jambo lilienda bungeni, wabunge wakataka kulijadili, wakarudisha, wakasema lirudi huko, sio sehemu yake na hatuwezi kulizungumzia hapa, lina mamlaka yake. Maana yake washajua tunakoelekea, hawa wanataka kuharibu mpira, wanataka wao kushuka kwao daraja, waondoke na watu, ligi isimame. Sio kweli, sawa eh? Yaani wewe umefeli, unataka na wengine wafeli. Wewe kama umefeli nenda kajifunze huko. Ukirudi utaendelea na maisha. Lakini wenzako ambao wana improve wache waendelee.
Mnandi pia niliosikia wakisema kwamba kama ambavyo ndugu anaweza kakataa kumzika ndugu yake kwa sababu tu anahitaji uchunguzi ndugu yake amekufa vipi, ndio hata wao wanahitaji ni kwa namna gani na ni nani alihusika kuikairisha ile mechi. Wakiwatoa hao watu wakizungumza hivi ndio wataleta timu uwanjani.
Kabla wa uchunguzi wanaotakao uchunguzi gani? Wao wameona hapa hapa Fais wameenda kwenye mahakama kuu ya dunia au hawakwenda kwenye mahakama kuu? Mahakama ya mwanzo manake ipo hapa hapa TFF ambayo wao hawakutaka kusubiri hiyo kwa sababu ilikuwa haijatoa taarifa yoyote. Wameandika barua, wameenda wapi? Kwenye mahakama kuu ya dunia. Kule walikokwenda kule, kule zinaenda kesi za mashirikisho yote duniani kote na zinatolewa hukumu kila siku. Walifanikiwa? Kama kweli wao wako sawa sawa.
Wameona huku wanakosa ushirikiano.
Sawa, si wameenda kule. So, kwani barua yao imekataliwa kule, imetupwa? Si imepokelewa?
Lakini bodi ya ligi ilituambia nafanya uchunguzi wa hili swala.
Achana na habari ya bodi ya ligi, washaenda ngazi kubwa. Nimekuuliza hapa walikuwa hawajatoa taarifa sawa yoyote kupitia ule mchezo wao, mapema tu kielele chao wakaona hapa wapati haki, wakaandika barua wakapeleka kasi. Je, kule kwenye mahakama kuu ya dunia ambayo inapokea kesi za mabara yote, ambayo kwenye mashirikisho yote, je, walipata jibu gani? Kama kweli hapa wanaonewa,
Waliambiwa warejee huku kwanza walikotoka.
kwa nini warejee? Maana wanaonekana hawako sawa sawa.
Kuna ngazi wameiluka.
Kwani walikuwa wajui wakati wanaenda kule? Walikuwa na mawakili watano mpaka wanatulia, wanatunga barua, wanaandika barua yao wanapeleka kule. Ina maana hawakujua kama kuna sehemu wameruka. Kama kweli wao ni waeledi, wanajua kanuni na sheria. Hawakujua kama kuna sehemu wameruka wakati wanaenda kasi.
Itakuwa walikuwa wanajua makusudi yao.
Kwa hiyo wameenda kwa nini? Makusudi. Basi sasa wasubiri. Kama wanasema makusudi, wasubiri ufezuli. Kama ile ni makusudi, wasubiri ufezuli. Mimi nisikilize kwa makini. Tabora United, pasheni misuli mapema sana kimataifa mwakani.
Tabora United.
Tabora United, pasha misuli mapema sana shirikisho barani Afrika. Christina Mwagala wakati wako wa kutamba. Atakwea mwewe kuelekea wapi? Kwenye mashindano makubwa ya CAF Afrika. Yaani hakufikiria kama ataenda, lakini mwaka huu Tabora wataenda kimataifa msimu ujao.
Lakini pia wakasema hivi, nyie ni vilastiboni watu wa Simba, mnalelewa sana ndio maana haya madudu yanazidi kuendelea. Sasa wao wanahitaji kuyakomesha Mnandi.
Sisi tunalelewa na nani?
Bodi ya ligi na TFF.
Tumefanya mangapi?
Lakini ni kwa mujibu ya wao.
Nisikilize kwa makini. Unajua mimi naenda hatua kwa hatua. Nilikumbusha pale Gachila Tenga alishawahi kuwafungia, lakini ikatumika nguvu ya ambushi na nini, wakafunguliwa kile kifungo chao. Tujiulize, Simba shawahi kufungiwa mwaka gani? Kutoka hiyo fati mpaka kuja TFF.
Au pengine walifungiwa si hajakuwepo kipindi hicho.
Sawa, kila kitu kipo, nenda kaingia huko, data zipo, ingia kwenye TFF huko, kasome zipo huko. Kama nyuma mwiko alishawahi kufungiwa na Lady Gachila Tenga kipindi cha Fati. Nenda kaingia huko, utaona huko. Washafungiwa huko. Si umeelewa? Washawahi kufungiwa huko. Tujiulize, Simba shawahi kufungiwa mwaka gani na shirikisho? Mwaka gani?
Swali la msingi.
Hilo swali la msingi. Waulizwe kwamba mwaka gani Simba shawahi kufungiwa? Kwamba wanaigomea mamlaka inayoendesha mpira Tanzania. Tukaangalie huko. Manake wanaonekana kwamba wao ni majeuri sugu ambao wamepitiliza. Sawa eh? Wao leo hii ndio wanasababisha kwamba sponsor wetu washindwe kuingia wa kutosha kwenye ligi yetu. Tunaona bara letu la Afrika kwenye shirikisho letu la CAF lile. Sawa? Sawa eh? Tuna sponsor wangapi? Ukiangalia kwenye lile bango si wapo kama wote.
Wapo wengi, wapo wengi.
Lakini angalia kwetu sisi. Waliokuwepo wanaweza kawa hata 20. Lakini bado thamani yao iko chini kwa sababu watu wenye hela nyingi hawezi kuja kuweka hela kwenye mpira wenu. Kuna watu wanawabana.
GSM hataki, yupo GSM hamumtaki.
GSM ana hela baba.
Si ndio zile kaika timu 8 zote.
Sasa timu 8 kadhamini nini? Unadhamini vilabu vinane?
Simba nyewe mlikataa, alikuwa anawapa hela.
Subiri basi, ngoja basi. Umedhamini vilabu vinane, si una hela? Umevisaidia vilabu vinane kuvipa maisha, kusafiri na kila kitu. Leo wachezaji wako wanaenda kasi kufuata nini? Yaani wanao tu nyumbani unashindwa kuwatosheleza chakula. Leo kamsaidia mtoto wa jirani. Si kitu cha ajabu. Kila siku unaonekana unatoa misaada msikitini, kanisani, lakini wewe watoto wako wanalala njaa, wanavaa nguo za kushona viraka.
Kila siku wanalia.
Watoto wanavaa nguo za kushona viraka. Hata wewe Mwenyezi Mungu anaenda kukulani moja kwa moja kwa sababu unaambiwa toa, toa, toa sadaka wakati nyumbani kwako ushajikizi. Kile kinachozidi unafanyaje? Wasaidie na wengine. Wewe nyumbani kwako watoto wako umeshindwa kuwatosheleza, unaenda kutoa zaka, maana unapata dhambi, unahukumiwa huko kwa Mwenyezi Mungu. Sio hapa, huko ambapo kwenyewe kupo kwa kusaidiana kwenyewe, sio hapa tu.
Ndio.
Maana kama walikuwa wanataka kusaidia vilabu vinane, malizaneni na wachezaji wenu kwanza, wakizi kuwalipa mishahara na kuwalipa hela zao za mikataba. Wameletewa barua ngapi kutoka kasi? Na wamelipa hapo. Kina Kambole wamelipwa hapo.
Kama zote wakina Okra.
Kina Agostino Okra wamelipwa hapo.
Au sio hawa? Au sio kasi ile?
Hao
Au kuna kazi nyingine? Sio ile? Walikupeleka barua yao kusema wanaonewa.
ndio hao.
Hata tujiulize, na wale wachezaji walikuwa wanaonewa na nani? Kama wao wanaonewa na shirikisho hapo, wale wachezaji walikuwa wanaonewa na nani?
Basi mikataba tu hiyo Mnandi.
Kwani mikataba wameingia wamekuja kufanya nini? Kulima miogo hapo?
Mcheza mpira.
Mchezo mpira wamekuja kucheza, wanacheza ligi gani? Si Tanzania? Ligi hii inasimamiwa na nani?
Bodi ya ligi.
Si bodi ya ligi hiyo hiyo? Au sio? Kwa hiyo maana moja kwa moja msipate shida, msitafute sehemu mlikoangukia, angalieni mlikojikwaa. Hao walikojikwaa ni hapa, hao hawana viongozi.
Viongozi ndio hawana.
Hawana viongozi, hawana wanachama, wala hawana mashabiki. Hao wapo tu kama makundi ya ndege. Ukipiga mluzi tu yote yanalotawanyika, hao wameenda huku, hao wameenda huku. Ndege wana kiongozi kwenye kuruka. Ndege wana kiongozi kwenye kuruka.
Mnandi.
Yaani ni makundi tu. Kuna ndege wachache sana ambao ndio wana viongozi kwenye kuruka. Si kwetu tunawaita ngogomela, wanatembea kwa pamoja wale. Wale wanatembea kundi zima kwa pamoja. Wakienda huku wanaenda huko huko, hawabadiliki. Lakini ndege waliobaki wewe watimue. Huyu akakimbilia huku, huyu akakimbilia huku. Yaani wanamwagika. Ndio wale, kwa sababu sijaona maana ya kuitisha ile mikutano pale Jangwani kila siku. Ile ina faida gani? Toeni taarifa zenu kwenye mamlaka ili mfanyiwe kazi, lakini mlishaenda mwisho wa dunia. Kasi mmefeli. Mwende wapi? Wao wanapotegemea saizi serikali. Maana wanaomba serikali wasaidie kwenye hili. Wakae wakijua hiyo serikali ndio itaenda kuwahukumu. Kama hawajui, serikali iliyokuwepo sasa hivi inahitaji maendeleo. Haihitaji masuala hayo ya zilipendwa.
Propaganda.
Haya masuala ya zilipendwa yameshapitwa na wakati. Kila siku nyewe bingwa kihistoria kiki mataifa anaongoza Simba kila siku. Bingwa gani huyu? Eti huyu bingwa au kibingwa? Bingwa kihistoria Tanzania bara hapa. Lakini kimataifa yeye anapiga mark time, huyo bingwa. Alafu mtu anaoshika nafasi ya pili ambaye umemzidi mataji mengi tu, leo kule ndo ana thamani kubwa Afrika.
Yuko vizuri.
Kweli wewe unaelewa huyu kweli bingwa kihistoria?
Sikasema
Sio kasema, si mataji anaonyesha pale, usiseme kasema.
anao 31 zaidi.
Ni ukweli. Ni ukweli kwamba yeye ni bingwa.
Na ili akilipata 32.
Nisikilize. Yaani ni ujue siku zote mimi huwa napenda kuzungumza ukweli. Mimi uongo naweka kule. Ukizungumzia bingwa wa kihistoria nchi hii ni yeye kwenye mpira wa ndani hapa. Lakini mtoe hapa, hakuna anakomzidi Simba.
Kumbe umekubali
Kwa hapo kwenye ligi ya ndani. Sasa tunakataa vitu viko wazi baba.
Ukimtoa
Ukimtoa kwenye ligi ya ndani, twende Zanzibar, twende kwenye Kagame Cup, twende kwenye Tusker, twende kwenye shirikisho, twende kwenye klabu bingwa tunakoshiriki wote.
hadi nani mtani jembe ulikuwa na mburuza.
Kote hakuna anakonizidi. Yaani yeye kama samaki. Yaani Mwenyezi Mungu kile kiumbe kakiumba kwa ajili ya kuishi sehemu moja tu. Viumbe vyote Mwenyezi Mungu kaumba vinaishi kokote. Lakini samaki peke yake ndio kiumbe kakiumba baki kinaishi sehemu moja. Samaki wa maji chumvi, maji baridi yeye hawezi kuishi. Na wa maji baridi ukimpeleka maji chumvi hawezi kuishi. Anaishi sehemu moja tu. Kwa hiyo nyuma mwiko hawana tofauti na samaki. Yaani wao wanaishi sehemu moja tu Tanzania bara hapa hapa. Ukimtoa visiwani hatuzidi. Muungano Cup ndio ameenda kulevo juzi. Wote mara 6. Ukienda kwenye Mapinduzi, sisi tumechukua mara 4, wao mara 3. Azamu ndo wanaongoza. Sawa, tukaenda kwenye Kagame sisi tumechukua mara 6, wao mara 5. Wamebebana mpaka na Azamu walokuja juzi naye akachukua mara 5. Wapo karibia watu 4 hapo. Wamebebana kwenye Kagame. Kwenye Tusker bado sisi tunaongoza. Yaani wao kwenye klabu bingwa tunaongoza sisi, sisi tuna nusu finali, wao wana robo finali. Alafu sisi tuna robo kama zote. Kwenye finali ya Kafu sisi tuna robo mbili kule za Kafu, kule kwenye shirikisho ile Kafu Cup na ile shirikisho. Maana hakuna wanakotuzidi. Kwa hiyo hiki ni kikundi tu cha wauni kipo hapa tu katikati kwenye bara. Kwa hiyo sasa hata viongozi wa nchi, unaona hata walivyopambania kwenye finali ya shirikisho walitaka ipigwe wapi?
Sasa Mkapa.
Kwa Mkapa. Sio Simba. Viongozi wa serikali wameonekana pale waking'ang'ania mechi ipigwe wapi? Kwa Mkapa. Eti wewe umekaa huko kwenye bwawa lako unapiga kelele. Hapa sisi tukipokonywa pointi, hapa ligi itakuwa hakuna. Wewe nani? Mimi nimwambie tu Rais Samia Suluhu Hassan, rais kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiki kinachoendelea. Tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Wapiga kura ni watu wote sisi. Na mpira umebeba sehemu kubwa sana ya wapiga kura wa nchi hii. Simba na nyuma mwiko. Kwa hiyo mimi namuomba tu rais wetu awe makini na hawa watu. Akiona tarehe 15 mwezi wa 6 imepita, maana kuna kauli wametoa ngumu. Kuna hatua wamesema watazichukua. Mimi sijui kama ana hatua gani yoyote kuichukua. Kama shiriki hawawezi. Viongozi wote wa TFF wamekaa pale, naamini wameshaoga maji wale na wamepaka mafuta. Wako vizuri. Wao nadhani wakijikanyaga watakuwa wanateleza, wanajiondoa wenyewe. Lakini kama watataka kuleta maandamano kwenye nchi hii, kujifanya wao ndo kila kitu, basi tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan kupitia sekta zake zote zinazosimamia amani, ulinzi na usalama Tanzania, kamata hao watu, jaza vituo vyote, na ukionekana vituo havitoshi peleka magerezani.
Ndio.
Esi wako wengi, kama vituo havitoshi peleka magerezani.
Wazee akakamata wazee watu.
Kamata wote, sio wazee tu, kwani pale jana walikuwa wazee tu. Kina mama, vijana wapo na wazee.
Walikuwa na vijana wengine.
Wewe pale wewe ni kwa ile presi, yale maandamano yameanzia pale. Kwa hiyo yale yakifumuka yale, maana atakuwa nchi nzima. Mikutano waliitisha sisi Songea huko, Dodoma, wamesema wao ndio wenye mpira wao na wao ndio wenye nchi yao. Wewe unaamini kwamba wale ndio wenye nchi yao? Kwa sababu ule mwenge kopi uliokaa hapo. Sema mwenge wetu wa Tanzania una rangi moja.
Hapana.
Kwa nini wao waseme wenye nchi yao? Wenye nchi yao ni jeshi la nchi. Majeshi ya polisi na jeshi kama jeshi ndio wenye nchi yao, kwa sababu wanavaa mwenge original.
Kwa hiyo wapite nao
Wapite nao. Yaani akiwalegezea kamba hawa, uchaguzi wa mwezi wa 10, sawa, hautokuwa na amani.
na amani.
Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu wao wanataka kuvunjisha amani. Huwezi kuniambia umepigania uhuru. Wenyewe wanasimama kabisa tuna mwenge wa uhuru. Wewe umepigania uhuru unaanzisha maandamano.
Kweli alopigania uhuru anaweza kuanzisha maandamano na kati nchi ya amani?
Hawezi kabisa.
Kwa hiyo mimi namuomba rais wetu kipenzi kupitia hili asifumbe macho na wala asicheke nao. Ukicheka na nyani utavuna mabua. Kwa hiyo mapema tu hao watu wamalizane nao. Ukiona tarehe 15 imepita, sababu shirikisho la mpira linajisimama yeye kama yeye, lakini bado jeshi linakuja kusimamia amani pale uwanjani. Ni jeshi letu la nchi. Sidhani kama wanakuja watu wamevaa vibao vya TFF. Wale askari wanakuja kusimamia pale wanavaa vile vizubao vya TFF.
Hapana, hapana.
So wanavaa jeshi gwanda zetu za nchi. Sasa wafanye kazi. Mtu akizingua tia lungu, tia kwenye karandinga, peleka kwenye vituo.
Mbele.
Vituo vikijaa, peleka kwenye magereza humo. Punguza baadhi ya wafungwa ambao washakaa muda mrefu, sawa?
Waingize wafungwa wapya wa Yanga.
Punguza, tia wafungwa wapya. Hawa wafungwa wapya tia ndani, kwa sababu watatuharibia nchi. Wewe siwezi kuona mtu kabeba mwenge wa uhuru anadhalilisha uhuru wetu. Kwa hiyo binafsi hata wale wazee waliowapa uhuru, waliowapa huu mwenge wa rangi moja kama ukumbusho, sababu ile ilikuwa daraja katika njia za kupata uhuru. Wengine hawajui, wamebeba tu ule mwenge wanajifanya wao wananchi. Sisi wote ni wananchi. Hakuna muhuni kwenye nchi, zote ni wananchi. Kwa hiyo waamini kabisa kwamba waliowapa ule mwenge feki ambao unawapa mandate kubwa kupiga kelele na kutaka kudhalilisha taifa hili, mara moja vueni ule mwenge. Sawa? Ule mwenge utoke kwenye logo, wabaki na ramani yao ya Afrika tu, wabebe bara la Afrika. Ule mwenge utoke pale. Kwa sababu ule ndio unafanya wao wapate jeuri ya kudhalilisha taifa letu. Maana huu ni udhalilishaji. Sasa hivi kila kitu wanachokifanya pale kikipostiwa dunia nzima wanaona. Hii maana yake nini? Tunashushiwa hadhi ya mpira wetu. Tunashushiwa hadhi ya nchi yetu. Inaonekana sisi kuna baadhi ya sehemu hatutendi haki. Na kati viongozi wako makini wanafanya kazi. Kwa nini waachiwe hawa? Kwa sababu huko kwenye serikali wanakopategemea wao, viongozi wote wapo pande hizi mbili. Unapatoaje hapo? Kwa hiyo ukitaka sasa ubezi upande mmoja ndio unaenda kuvuruga amani. Sasa hatuwezi kuondoa amani yetu kwa sababu ya mtu mmoja. Kisa kapewa mwenge kopi. Kisa kawakuli kubeba wazee kupata uhuru. Yule alikuwa kuli tu, alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Alimbeba mtu kupata uhuru. Kwani kafanya nini yule? Yule akatafuta uhuru. Kuna mwanachama wao alitafuta uhuru. Ukiangalia katika wazee ambao wametafutia uhuru nchi hii, hakuna hata mzee wao mmoja yupo kwenye uhuru. Ile ilikuwa ni njia tu watu kuandaa ile timu, ili kwa madaraja watu kuzungumza mambo yao. Ile kama kile ni kichaka ndio maana kimepewa mwenge kopi.
Ndio viende.
Kile kichaka, hasa kile kichaka wao wanajifanya wao ndio msaafu. Hasa mimi namuamini kwamba rais yuko makini. Wasimuone kwamba bwana mama hawezi kusimama kusimamia sheria. Sawa? Huyu ni mama, lakini mama ambaye anafanya kazi. Pale palipoishiwa yeye anaendelea. Haka leo amani bado ipo kwenye nchi yetu. Sasa wasije kutoka watu wachache kuharibu amani. Tuma jeshi lako, hakikisha tarehe 15 wakiitisha maandamano hakuna kulemba. Mapema sana, weka ndani. Tunaenda kwenye uchaguzi, tunataka tukachague viongozi waje kuendelea kutusimamia nchi yetu. Sasa watu wanataka kutuharibia nchi, tunawaachaje hapo? Piga chini, weka makalandinga, peleka kwenye magereza, toa wafungwa, weka wafungwa wapya, maisha yaendelee.
Shukrani sana.
Asante sana.